Ya haki za binadamu ya mwaka 2019 iliyotolewa na kituo chetu cha sheria na haki za binadamu, ukatili dhidi ya wanawake umeongezeka sana, suala ambalo linahitaji ufumbuzi. Ripoti hii ilibainisha kuwa mwaka 2019 kwa kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Juni, jumla ya matukio 3709 ya ubakaji wa wanawake na watoto yaliripotiwa katika vituo vya polisi hapa nchini. Mbio hizi za Haki Marathon zitasaidia kukuza uelewa kuhusu madhara ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na umuhimu wa kulinda, kuheshimu haki za binadamu. Haki Marathon ni sehemu ya kuongeza uwajibikaji na uwazi katika kulinda na kutetea haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kukemea na kukomesha unyanyasaji wa kijinsia nchini Tanzania. Ni imani yetu kuwa Haki Marathon itaikumbusha jamii kuhusu jukumu kubwa walionalo la kulinda na kutetea haki za binadamu na umuhimu wa kushiriki kwa pamoja katika kutafuta jamii yenye haki na usawa. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, haki ni maendeleo, tunaamini kwamba iwapo haki za binadamu zitalindwa, jamii itaweza kupata maendeleo endelevu na wananchi wetu watajua umuhimu wa kukemea vitendo vya unyanyasaji wa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Iwapo tutaendelea kushirikiana kulinda na kuheshimu haki za binadamu, ni imani yangu kuwa mpaka kufikia mwaka 2030 nchi yetu itaweza kufikia malengo endelevu tuliyojipangia, ikiwa ni pamoja na lengo namba 1 la kukomesha umasikini.